Mama, mama, nafurahi nimekuona. Mama, nilikuwa nimetekwa mimi. Wakina Jamali walitaka kuniua mama. Jamali na Musa na wenzake waliniteka juzi nilipokuwa naenda bondeni, nilipokuwa natumwa na anti. Mama, walikuwa na kisu, walitaka kwenda kunichinja mimi mama. Mimi bado siamini kama niko mzima mama. Mama pia pole sana. Mama, umekaa kwenye mazingira magumu. Mama, mimi najua na mama yangu hauna hatia mama. Tutoke humu mama, mimi siipendi hii sehemu. Sio sehemu salama kabisa mama. Unasemaje mwanangu wa Isaac? Ina maana wakina Jamali na Musa walinibaka juzi na leo pia walikuwa wanataka kukuua mwanangu. Mwanangu pole sana. Nisamehe mimi mama yako. Nilikuacha peke yako. Nisamehe sana. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Jeshi la polisi linafanya kazi yao. Wameshakamatwa, usijali. Usiwe na hofu mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa na atajulikana mwovu ni nani. Nimefurahi sana kukuona mwanangu. Nilikumisi pia mwanangu. Asha shemeji yangu, msijali sana. Kila kitu kinaenda kuwa sawa. Tumeshatuma vikosi vyetu kwenda nyumbani kwenu wakapate kumkamata huyo wifi yako ambaye anaitwa Saida. Inasemekana yeye ndo muuaji namba moja anayehusika katika matukio yaliyotokea. Na mtu mwingine ambaye atakayetoa ushahidi ni mwanao Isaac. Tunamshukuru Mungu amepatikana kwa wakati. Ataweza kusaidia jeshi la polisi kutoa ushahidi ya kwamba aliyehusika na kuandaa ile chai ambayo ilikuwa ina sumu ni wifi yako ambaye ni Saida. Kwa hivyo Isaac mwanao atatolea ushahidi pia. Hakuna mtu ambaye atapinga tena. Mimi najua kabisa wewe hauna hatia, ila jeshi la polisi inabidi lifuate sheria zake. Pole sana mama, pamoja na mwanao. Nashukuru sana afande. Moyo wangu sasa hivi umesuhuzika, umefarijika kiasi. Nimepoteza ndugu zangu, mpenzi wangu, mwanangu, lakini na furaha baada ya kumwona mtoto wangu huyu. Huyu ndo kifungua mimba wangu. Huyu ndo alinifanya nikaitwa mama kwa mara ya kwanza. Nimefurahi sana kuwa pamoja na yeye. Ninaamini huyu ambaye anahusika, sheria zitafuata mkondo wake na atapewa hukumu ambayo anastahili. Siamini kabisa kama wifi yangu Saida ndo aliamua kufanya yote haya kwa ajili tu ya kwamba wananichukia mimi, hawanipendi kwa sababu wanatamani mali za mume wangu ambaye ni kaka yao ambaye alishafariki. Mwenyezi Mungu, naomba aweze kupewa hukumu ambayo anayostahili. Ni mshenzi sana mkubwa yule mwanamke. Siamini kabisa kama ameweza kufanya yote haya. Ana roho ngumu sana yule mwanamke. Siku zake zimefika za mwisho. Kwa hivyo mama, juzi nilipotumwa na Aunti Saida kule bondeni, kumbe alikuwa amepanga watu wake waweze kuja kunikamata na kuniua. Mimi sikujua mama kama Saida alikuwa na huo mpango. Shangazi yangu yule alionekana ananipenda sana, na wakati ananiagiza, aliniagiza tu akiwa na furaha, lakini nilipokuwa namuuliza maswali mengi alikasirika na kupaniki. Akaniambia niende haraka sana, akanilazimisha niende kwenye duka ambalo anataka yeye. Kumbe ndio ulikuwa mpango wake mimi niweze kutekwa na wale watu wake. Sijui kwa nini anatuchukia hivi Aunti Saida. Alikuwa anatupenda sana kipindi ambapo baba yupo. Sijui kwa nini ameanza kutuchukia sasa hivi. Sijui kwa nini mama. Ama kweli mdogo wangu yule ana damu kali sana. Yaani huyu kijana Isaac amemfanania kila kitu na mdogo wangu. Yaani mdogo wangu hawezi kubisha chochote kwamba sio mtoto wake. Damu yetu nzito sana. I say, kumbe tuna damu nje ambayo tulikuwa hatuijui jamani. Kijana mzuri, handsome, mtanashati. Kama baba yake wanafanana sana. Na kijana huyu anaonekana ana hekima sana. Nitaipambania hii kesi ili tuweze kumwokoa shemeji yangu pamoja na mwanaye. Nimefurahi sana kwa kuwa yeye amepatikana na akiwa hana majeraha yoyote wala hajapata shida yoyote. E Mungu tusaidie tuimalize hii kesi salama. Afande, Afande, niko chini ya miguu yako, ninahitaji msaada wako. Naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi najua kabisa kule nyumbani Isaac akirudi hatakuwa ni sehemu salama. Kutakuwa na watu wabaya ambao bado wanamuinda, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye ana ushahidi wa vifo vilivyotokea kule nyumbani. Basi ninakuomba kitu kimoja, unisaidie, unitafutie sehemu ambayo Isaac atakaa, na kama itawezekana niweze kukaa naye hata huko gerezani. Ni sawa tu nikikaa naye huku, najua atakuwa salama. Au pia ikiwezekana unisaidie kuishi naye kule nyumbani kwako afande. Sijui nitampeleka wapi Isaac. Akirudi nyumbani watamtafuta tena na kumwangamiza afande. Naomba nisaidie afande, nisaidie, maana ndo mtoto pekee ambaye nimebaki naye, ndugu pekee katika hii dunia, sina mtu mwingine afande. Asha shemeji yangu, mimi nakuelewa sana, usijali kuhusu mtoto Isaac. Isaac hataweza kukaa na wewe hapo mahabusu, sio sehemu salama kwake kiafya, hata na kiakili pia. Atakuwa anajisikia vibaya sana. Kwa hivyo mimi nitakusaidia kitu kimoja, nitamchukua Isaac, nitakwenda kuishi naye nyumbani kwake mpaka siku ambapo nitakapotoka na kile kitu ambacho kitakapokuwa kinakwenda sawa. Kwa hivyo kuhusu swala la Isaac, kuwa na amani kabisa, hawezi kurudi nyumbani kwa muda huu. Kesi bado ni mbichi sana, kila kitu kinatakiwa kiende kwa mpangilio, maana tutaharibu tena ushahidi. Hivyo kuwa na amani, mimi nitaishi na Isaac. Sawa shemeji yangu? Asante afande, nakushukuru sana, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mimi sijui bila wewe, sijui ningekuwa naishi vipi, sijui mtoto wangu angeenda kuishi kwa nani. Nakushukuru afande, Mungu akusaidie, Mungu akutangulie katika kila jambo unalofanya. Naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa. Nina amani sasa, japo amani ya moyo kwamba mwanangu atakuwa sehemu salama sasa. Nashukuru afande.
Mungu wangu, sasa mbona huyu Devi anataka kunipandisha pressure saizi? Hiyo pesa yake yote hiyo mimi nitaipata wapi? Hataki cha maongezi, hataki nini? Anataka niende nimpelekee pesa yake. Mimi naitoa wapi sasa hivi? Humu ndani nina 100,000 tu, na yeye anataka milioni 3. Mungu wangu, nitaitoa wapi asubuhi yote hii? Nitaitoa wapi mimi hiyo pesa? Kama tu anataka tu aje anidhalilishe hapa na siri zote ziweze kufichuka, alafu mimi niingie matatizoni. Huyu Devi huyu sijui anataka nini, sijui atakuwa kashavuta mibangi yake huko, hanielewi kila ninachomwambia. E Mungu, nitafanyaje sasa? Yaani nishachanganyikiwa, nimewaza na kuwazua, sijui nifanyeje. Hebu nijaribu kumtumia tena message, nimbembeleze, anivumilie, tuongee. Maana anaweza kaibuka kweli hapa, afu mimi nikaaibika. E Mungu, nisaidie Mwenyezi Mungu, nisaidie Devi asiniaibishe mimi.
Habari za hapa, mimi naitwa Afande Rose na niko hapa kwa ajili ya kumchukua mtu anaitwa Saida. Saida anahitajika katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, kwani anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kesi ya mauaji. Hivyo popote pale ulipo, naomba ujitokeze. Tuko tumezunguka hii nyumba, kwa hivyo usijitahidi au kujaribu kufanya kitendo kile chochote cha kutoroka. Naomba niweze kuelekezwa alipo, na tunaruhusiwa kukagua pia hii nyumba kwa sababu tuna kibali. Ina maana nyinyi hamumsikii afande anachozungumza, sio? Nyinyi ni mabubu, hamwezi kuzungumza. Tunahitaji mtu anaitwa Saida, yuko wapi? Hakuna anayezungumza, sio? Mpaka tutumie nguvu, si ndio? Hapa tumekuja kufanya kazi na sio kuja kubembeleza watu. Naomba mtu azungumze tafadhali, faster, kabla tujatumia nguvu zingine.
Mama Afande, kwa kweli sisi hatujamuona Saida kuanzia asubuhi, hajatoka nje kabisa. Atakuwa huko ndani kwake, labda mkamwangalie chumbani kwake. Hatujamuona kabisa, tusamehe jamani, tuna machungu sisi.
Haya, ngoja tuweze kuanza msako. Sisi tutakwenda wenyewe kumwangalia chumbani kwake. Hakuna mtu yeyote kunyanyuka hapa sehemu alipokaa mpaka tutakapomaliza ukaguzi. Maaskari wenzangu wamezunguka hii nyumba, hivyo mtu yeyote haruhusiwi kunyanyuka sehemu alipokaa mpaka tufanikishe zoezi letu. Sawa Afande Rose, mimi napita huku, wewe pita njia hii huku.
Tutakutana huko mbele ya safari. Tutahakikisha tunatoka na huyu mwanamke, anajifanya ni jeuri sana. We mama, umeamua kunidanganya sio? Tumekagua kila kona hii nyumba lakini hatujamkuta Saida. Haya, tunaomba mtueleze mmempeleka wapi? Ni nani aliyempa taarifa kwamba sisi tunakuja? Ni nani huyo aliyejifanya kiherehere cha kumpa taarifa kwamba sisi tunakuja hadi akatoroka? Na yeyote aliyehusika na kumtorosha Saida atashikiliwa na kutiwa mahakamani. Subiri tuendelee msako wetu. Ametuharibia sasa, kazi ishaanza kuwa ngumu.